Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji mpendwa, Mungu akubariki sana. Kwanza ni kusalimiu katika jina la Yesu aliye hai. Katika mazingira ya asubuhi ya leo, ninataka nikutie moyo ndugu mtumishi wa Mungu, mazingira popote ulipo, aidha wewe uko mazingira na huduma, uko mazingira ya kazi yako, uko mazingira ya sehemu yoyote ambapo una uwezo wa kujipatia hata pesa au kipato chochote. Nataka nikusalimu kupitia jina la Yesu aliye hai. Majina yangu naitwa Apostle Michael Mwalyaje wa Mlima wa Majibu, Mbeya. Nitakusalimia kupitia kifungu cha neno la Mungu kisoma katika Yeremia 17 mstari wa 5. Nataka niweze kuweka msingi hapo, iwe ni asubuhi yenye baraka juu ya maisha yako. Unavoenda mazingira yoyote, unavoenda kwenye kazi yoyote, unavoenda katika mazingira ya huduma yoyote, iwe ni ya kimwili, iwe ni ya kimungu, cha kwanza weka tumaini lako kwa Mungu, usiweke tumaini lako kwa mwanadamu, maana wanadamu ni wale wale, wanabadilika leo, watabadilika kesho, watabadilika hata kipindi kilicho nyuma. Na ukiweka tumaini lako kwa Bwana, mambo yako yatakuwa sawa, lakini ukiweka tumaini lako kwa wanadamu, mambo yako yatakwama. Hata kama mambo yako yamekwama, Bwana atafanya makubwa juu ya maisha yako. Kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 5, Biblia inasema amelaaniwa mwanadamu anayemtegemea nani? Mwanadamu mwenzake, mtu anayemtegemea mwanadamu, na mara nyingi huwa anamfanya mwanadamu kuwa kinga yake, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye kazi. Cha kwanza, anza kumtegemea Mungu. Ukimtegemea Mungu, kila kitu kitakuwa sawa, lakini ukitegemea wanadamu watakuaibisha. Hata wakikupatia fedha watakusema nazo, hata wakifanya mambo mengine watasema nayo, kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu tu, hajawahi kubadilika. Hata kama muda mwingine akasema mambo mengi, lakini usitegemee kwamba ataweza kubaki nayo siku zote, lazima anabadilika. Kwa Mungu peke yake habadiliki. Mungu peke yake ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yeye ni mwanzilishi wa kila kitu na yeye ndiye ambaye ana uwezo wa kufanya chochote. Usianze kwanza kutamani mazingira ya mafanikio ya mtu, haujajua ameweza kuyapateje. Hata pesa za mtu usiyatamani na usiwekee tumaini lako kwa sababu umeziona fedha fulani ukaanza kusema ah, hizo sasa mimi ndio nitaweza kusaidiwa nazo. Hapana, amelaniwa mwanadamu anayemtegemea mwanadamu, huyo amelaniwa. Na Mungu yupo kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya kazi yako. Mungu akubariki. Asubuhi njema. Shalom, shalom. Apostle Michael Mwalyaje wa Mlima wa Majibu, Mbeya. Barikiwa sana.